Ni wasaa mzuri tena, ni wakati ambao umekubalika machoni mwa Bwana. Ni siku nyingine ambapo tunaendelea na mjadala wetu ambao tuliuanza siku hizo zilizopita, lakini naamini kwamba wale ambao mnatufuatilia, tupo hapa kwa ajili ya kujibu maswali magumu ambayo yamekuwa yakiwachanganya wengine ambao saa zingine kupitia imani zao ambako wanaabudu inakuwa na utata. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo na unapoendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Anna Atanasi Ruben. Kama ilivyo ada, tutakuwa pia leo siku mpya kabisa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike wa huduma ya Living Water iliyopo hapa jijini Mwanza, ndo makao makuu. Mtazamaji, siku ya leo basi tutaangazia zaidi, je, Yesu Kristo alikuwa anashika Sabato? Hilo ndo swali kubwa ambalo limetuweka hapa, lakini wengine saa zingine wanaweza kusema Yesu Kristo alikuwa msabato. Hayo ndo moja kati ya mambo ambayo tutaenda kuyajadili. Karibu sana, na bila kupoteza muda nitamkaribisha sasa mtumishi aweze kuanza nasi kwa neno fupi na tutaendelea na mjadala wetu. Askofu, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Ni nzuri kabisa.
Ni wakati mzuri tena umekubalika.
Amen, amen.
Karibu katika studio zetu za Living Water Plus.
Asante sana.
Natumaini kwamba hapa ndo kunakojibiwa maswali magumu.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Basi mpendwa mtazamaji wangu na mpenzi wa television hii ama channel hii ya Living Water Plus, ningependa kukukaribisha sana na popote pale ambapo unatutazama, basi hebu jaribu kumwalika mwingine aweze kutazama neno hili ambalo linaweza kuwa msaada na baraka kubwa katika maisha yake. Na kabla ya hapo basi ningeomba tuweze kumwomba Mungu ili tuweze kuanza sasa rasmi kabisa na kipindi chetu hiki ambacho ni kama mwendelezo wa masomo kadhaa ambayo yataweza kuwafungua watu macho na kuwatoa mahali ambapo walikuwa wameishia katika ufahamu katika mambo ya imani na kwenda ufahamu mwingine. Basi tuombe. Baba wa uweza, tunakushukuru kwa sababu ya siku hii nzuri, siku njema ambayo umeifanya ili tukapate kuweza kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukapate kuweza kuhusika katika kila mtu ambaye anasikiliza ama kutazama neno hili, na Baba ukapate kuweza kumfunulia kwa Roho yako Mtakatifu. Maana umesema mambo yale ambayo sikio halikuyasikia na macho halikuyaona, lakini Baba umetufunulia sisi kwa Roho. Ufunuo huu ukapate kuweza kuwa baraka na msaada kwa wengi, hata wale ambao wamekuwa wakiishi kwa kunyemelea ama wakienda kuabudu bila ujasiri. Mfalme aweza ukapate kuweza kuwapa ujasiri kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen.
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 Vizuri sana. Mpendwa msikilizaji wangu, kama mtangazaji alivyosema, kidogo kunakuwa na utata na mambo mengi. Wako watu wanaosema kwamba Yesu Kristo alikuwa ni msabato, wengine wanasema Yesu Kristo alishika sabato. Sasa tunataka tujifunze neno fupi ambalo litaweza kusababisha msaada mkubwa katika maisha yako wewe ambao unatusikiliza. Je, Yesu Kristo alishika sabato ama Yesu alikuwa msabato?
Ndiyo. Lakini askofu, kabla hujasonga mbele, kuna wengine wanaamini Sabato ni jina kwamba kama dini fulani. Labda tuanzie hapo ndo tuende sasa katika je, Yesu Kristo alishika Sabato? Kwa sababu kuna jina Sabato ambalo ndo watu kupitia imani hiyo ndo wana dhehebu la hivyo.
Ndio. Ndio. Wana dhehebu linaitwa la Wasabato.
Labda utueleweshe katika hilo ndo tuingie sasa katika Yesu Kristo ni kweli alishika Sabato?
Aha, vizuri sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa maelezo. Neno sabato ama neno hilo sabato. Neno sabato kimsingi sio dini. Isipokuwa ni kama tunavyosema sisi living water. Living water ni maji yaliyo hai ambalo ni jina la Yesu. Yesu alisema kila aliye na kiu na aje kwangu anywe maji yaliyo hai, maana kutoka kwangu yatabubujika maji yaliyo hai.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza kuona na yatakuwa yanabubujikia uzima. Kwa hiyo hatuwezi kubinafsisha tukasema basi living water ni dini yetu tu basi mwingine asitaje maji yaliyo hai. Hapana. Kwa hiyo sabato pia ni maana ya neno sabato ni pumziko. Pumziko. Kwa hiyo Mwebrania anaposema sabato anaongea juu ya pumziko.
Unaona, na Kiebrania wanaita Shabath.
Mm.
Shabathi basi ni pumziko, ni vile Mungu alivyofanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo neno hilo Sabato likaitwa kutokana na kule kupumzika kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Mungu wetu baada ya uumbaji wa au kazi nzito ya siku sita ya kuumba dunia yote, mbingu na nchi.
Mm-hmm.
Ehe,
Natumaini kwamba sasa huenda kwa wale ambao walikuwa na utata katika hilo wataelewa sasa, kumbe Sabato ni mtu kama tulivyozungumza kama siku moja iliyopita au mbili hivi, tulisema siku ya kuabudu ni siku ipi? Huenda wengine kupitia Sabato hiyo ndio maana wanajipa uhalali kwamba siku ya Sabato ndio siku ya kuabudu.
ndio
Twende sasa katika swali letu la msingi. Je, Yesu Kristo alishika Sabato?
vizuri sana. Basi unajua, kwa sababu kila mmoja anatakiwa, anatamani kumwona Mungu, anatamani kumpendeza Mungu, na ndio maana tunaangalia kwa kama kweli alikuwa anashika Sabato, basi na sisi tunatakiwa kushika Sabato.
Ndiyo.
Na kama alikuwa anashika Sabato, basi ni wale wanaosema alikuwa ni msabato ni sawa, lakini je, kuna ukweli upi?
Mm.
Kuna mstari mmoja ambao hasa ndio huwa una ndugu zetu ambao wana bado wanaamini katika kushika Sabato huwa wanautumia na kujaribu kuhalalisha kwamba kumbe Yesu Kristo naye alikuwa anashika Sabato ama Yesu alikuwa ni msabato. Tukisoma katika kitabu kile cha Luka sura ya 4 mstari wa 16, Luka sura ya 4 na mstari wa 16. Luka sura ya 4 mstari wa 16. Mahali hapa Biblia inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Mm-hmm.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Unaweza kuona kuwaacha huru waliosetwa. Kuna maneno mengi, lakini hasa mstari ambao hutumia ni huo mstari wa 16 kwamba ilivyokuwa siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona sasa, wanasema unaona sasa Yesu alikuwa anashika Sabato. Yesu alikuwa ni msabato? Hapana.
Mm.
Kwanza tunapaswa kufahamu kwamba Yesu Kristo alizaliwa au alikuja hapa duniani majira yapi? Alikuja duniani majira ambayo Wayahudi ambao hasa ndio alikuja kwao, na alikuja kwa ulimwengu wote, lakini alizaliwa katika kabila la watu gani? La Wayahudi. Sasa alipokuja, alikuja, Biblia inasema ulikuwa ni wakati wa sheria.
Ndiyo.
Yaani Musa alikuwa amepewa sheria na Mungu na watu wote walikuwa wanashika sheria. Japokuwa Mungu tayari hata wakati wa nyuma sana alisema na Musa na kumweleza kabisa kwamba siku zinakuja atakuja mmoja ambaye atakuja kwa mfano wa Musa, na basi itabidi huyo aliyekuja kwa mfano wa Musa watu wote wamsikilize yeye, lolote atakalolisema basi wanapaswa kuweza kumsikiliza yeye. Tunaweza tukaangalia Biblia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, samahani, Kutoka sura ya 18. Biblia inasemaje hapa? Kutoka 18:18. Ngoja tusome mstari huu, ni wa muhimu sana. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa kuanzia mstari wa 15 tutasoma mpaka mstari ule wa 22. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 15 mpaka 22. Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Huyu ni Musa anawaambia kwamba anawaambia wana Israeli, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, yani kama alivyo Musa.
Msikilizeni yeye, kama vile alivyotaka, kama vile ulivyotaka kwa Bwana Mungu wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nimesikia, nisisikie tena sauti ya Bwana Mungu wangu, wala nisione tena moto huu mkubwa, nisije nikafa. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walioyasema. Mimi nitaondokesha, Mungu sasa anasema, nitaondokesha nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, yani Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata itakuwa mtu asiposikiza maneno yangu nitakayonena, atakayonena yule, yani huyo atakayekuja kwa jina langu, nitalitaka kwake. Lakini nabii atakaye nena neno lolote kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakaye nena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno asilolinena Bwana? Atakaponena nabii kwa jina langu, lisifuate jambo lile wala kutimia, hilo ndilo neno asilolinena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwamba Mungu aliwaahidi au aliwaambia wana wa Israeli kwamba atawaondokesha wana wa Israeli nabii kwa mfano wa Musa. Unaweza kuona, na huyo atakapokuja Biblia inasema msikilizeni yeye, na itakuwa mtu yeyote asiyemsikiliza Mungu anasema atalitaka kwake. Kwa na mtu aliyekuja au mtu aliyekuja kwa mfano wa nabii Musa ni Yesu Kristo. Nabii Musa alizaliwa akiwa mtoto, alitaka kuuawa na hata akatupwa kwenye maji na binti Farao tu kwa nasibu, akaenda kumwokota, akampeleka kwa baba yake Farao, akakulia pale kama mjukuu wa Farao. Unaweza kuona. Lakini Yesu Kristo pia naye alipozaliwa alitaka kufa akiwa mdogo, akakimbiziwa Misri na nini, akaepushwa na kifo kile. Unaona hata katika mambo ya miujiza Yesu Kristo, Musa aligawanya bahari ya Shamu, Yesu Kristo akatembea juu ya bahari kwa sababu yeye yuko juu ya yote. Unaweza kuona ni kama utendaji wao unafanana, japo utendaji wa Yesu unakuwa juu zaidi. Unaona Musa katika miujiza yake aligeuza maji kuwa yakageuka kuwa damu wakati ule wa wana wa Israeli wana immigrate, wanatoka, wanaokolewa kutoka Misri. Moja kati ya muujiza aligeuza, alipiga maji yote katika nchi ya Misri yakawa damu. Lakini Yesu Kristo yeye aligeuza maji kuwa divai. Divai nayo huwa ni nyekundu kama damu. Sasa huyo ni kama alileta mauti, lakini Yesu Kristo analeta muujiza ule ule, ila ulikuwa ni muujiza wa kitu kizuri. Unaona? Kwa hiyo Yesu Kristo, Musa anafananishwa sana na Yesu Kristo, na ndiye nabii hasa aliyenenwa au mtu aliyenenwa na Mungu kwamba nitawaondokesha nabii atakaye kuja kwa mfano wako wewe, msikilizeni yeye. Kwa hiyo lolote lile alilofanya Yesu, sisi ndio tunatakiwa kufanya nini? Kulifanya. Sasa Yesu alizaliwa akiwa chini ya sheria, yaani watu wote, Wayahudi wote walikuwa wanashika sheria ya Musa. Kwa hiyo yani hapakuwa na mahali tena pa kwenda kuongelea isipokuwa ni lazima aende sinagogi. Na tena ni lazima aende siku ile ile wanayoabudu, kwa sababu sasa atawapataje? Unaona, hana namna yote ya kuwapata. Tukisoma katika kitabu kile tusoma kitabu kile cha tusome labda kitabu cha Wagalatia sura ile ya 4, Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wagalatia sura ya 4, Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasemaje hapa? Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 6. Biblia inasema hata labda tuanzie mstari wa kwanza. Lakini inasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Yaani sheria inapotajwa ni ile Torati ya Musa. Sasa Yesu aliyetumwa na Baba alizaliwa chini ya nini? Ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, yaani Wayahudi waliokuwa wakishika Sabato, waliokuwa wakishika sheria yote ya Musa, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, kwa kuwa na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ilivyo wewe si mtumwa tena, bali umwana. Kama si mtumwa tena bali umwana, na kama umwana basi umrithi kwa Mungu. Unaweza kuona eh? Na kwa kuwa ninyi mmekuwa, mstari wa 6, mstari wa ngapi? Wa 4, wa 5 anasema, kuanzia mstari wa 4 anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Unaona?
Ndio.
Kwa nini amezaliwa chini ya sheria? Kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana, sio watumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipozaliwa, wakati ulipotimia akazaliwa, lakini alizaliwa chini ya nini? Ya sheria. Unaweza kuona?
Ndio.
Yaani ni kama tutoe mfano gani eh? Ni kama wako watu waliozaliwa wakati wa utumwa wa wakoloni. Ina maana walizaliwa chini ya nini?
Yes.
Yaani unazaliwa chini ya ukoloni. Kwa hiyo wewe tayari unakuwa colonized bila wewe kutaka, bila wewe kuamua. Wewe umezaliwa chini ya ukoloni. Lakini wengine wakazaliwa chini ya chama kimoja. Sasa wamezaliwa chini ya chama kimoja, basi wakafurahia ule uzuri wa chama kimoja. Japo wengine wanasema bwana chama kimoja hamna, chama kimoja hamna. Hatimaye wengine wamezaliwa chini ya nini?
Ya
Vyama vingi. Sasa ndivyo hivi ilivyokuwa. Yesu alizaliwa chini ya sheria. Kwa hiyo wakati wa chama kimoja ni lazima kila mtu anakuwa tu mwanachama wa hicho chama. Yani huna namna, yani huna uchaguzi wewe ukizaliwa ni hivyo.
Na naamini huko.
Yani hata ukienda shule basi ukitafuta kazi lazima uwe na kadi ya vijana, lazima, yani wewe uko chini ya chama kimoja.
Ndio.
Sasa Yesu kwa sababu alizaliwa chini ya sheria, chini ya Torati ya Musa, alizaliwa hivyo na hakuwa namna nyingine isipokuwa sasa baada ya kukua amekuwa na anataka kuwafikia watu, alianza kwenda humo, anaongea nao kwenye masinagogi yao, lakini yeye ni waziwazi kabisa Biblia inaonyesha kwamba alikuwa hashiki nini? Alikuwa hashiki sheria. Hakushika Torati yeye hata kidogo, kwa sababu Biblia inasema Yesu Kristo ndio mwisho wa sheria. Yeye ndio Bwana wa Sabato. Sasa je, Yesu kama alishika Sabato, alifuata masharti ya nani kama Sabato inavyotaka? Kwa sababu lazima tuangalie kweli aliingia katika sinagogi siku ya sita kama ilivyokuwa desturi yake. Aliingia kufanyaje? Aliingia kuhubiri, na alichokihubiri kilikuwa contrary, yani kilikuwa kinyume na kushika Sabato ama kushika ile siku, ilikuwa tofauti kabisa. Na ndio maana unaona kuna mahali pengine anaponya watu siku ya Sabato, kitu ambacho ilikuwa ni kinyume kwenye Torati.
Ndio. Mhm.
Unaweza kuona anamponya mtu siku ya Sabato, halafu anamwambia tena afanye kazi. Maana yake nini? Anamwambia jitwike godoro. Godoro la wakati ule hayakuwa kama magodoro haya tunayoyaona mepesi, yalikuwa ni vitu vizito.
Ndio.
Kwa yani ukishaambiwa kujitwika godoro, yani ni kazi.
Mhm.
Amemponya mtu siku ya Sabato, anamwambia jitwike godoro lako uende.
Tunaona sasa watu wengi wanaamini kwamba huenda Yesu Kristo alishika Sabato kulingana na kile kitabu
Luka Agano la Kale.
cha Agano la Kale. Ndio. Lakini sasa mvutano huu ni kutoelewa maandiko au inakuwaje? Kwa sababu sasa kama tutang'ang'ania kwamba Yesu Kristo alishika Sabato na leo tunaona kwamba kuna watu wanaabudu siku hiyo ya tuseme Jumamosi, huenda wanaamini katika hilo.
Na ndio maana sasa tunafafanua hapa kama wanasema kwamba maana tumeambiwa kule Musa alitoa Torati, sawa?
Ndio.
Lakini bado maandiko yametuambia hivi kwenye Torati hiyo ya Musa kwamba siku zinakuja Mungu atatuinulia nabii au atawainulia wana wa Israeli nabii, lakini atakuwa yani atakuwa similar kwa mfano wa Musa.
Mhm.
Unaona? Sasa baadaye nimejaribu kulinganisha hapo ulinganifu, imeonekana kwamba nabii yule aliyetajwa alikuwa ni Yesu. Sasa je, tuangalie Yesu alikuwa anashika Sabato? Tusome katika Biblia ile ya nani? Tusome Yohana sura ile ya 9. Utaona kabisa hata Wayahudi waliokuwa wanajua kushika Sabato vizuri walikataa kwa sababu waliona haendi sawasawa na sheria ya Musa, hakuwa anashika Sabato. Na ndio maana hata watu wengine walipoonyesha kana kwamba yani anafanya vizuri naye ni mtu wa Mungu, ni nabii, walikataa. Wakasema hapana. Huyu kama angetoka kwa Mungu angekuwa anashika Sabato, lakini hashiki Sabato. Hashiki Sabato. Yohana sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 34. Yohana 9:13 mpaka 34. Ni misali mingi kidogo. Biblia inasema basi wakampeleka, huyo alikuwa ni kipofu. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo. Ama tuanzie juu kidogo ili upate picha nzuri zaidi. Mstari wa kwanza, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akawajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, maana usiku waja mtu asipoweza kutenda kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muumbaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi kuomba? Yaani sio ombaomba yule alikuwa kipofu. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la hasha, yaani hapana, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe. Yaani unajua kuna watu wanaweza kukuona tu kwamba wewe ni mtu wa kuombaomba siku zote. Siku akiona unapaki V8 hapo, wanasema Mungu wangu ndio yule ama sio yeye? Ama wanafanana tu. Unajua watu duniani ni wawili wawili, hawa wanafanana. Unaweza kuona. Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini wanafanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka machoni, akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Wakamwambia yule anasema yuko wapi huyo? Unaona, walikuwa wataja hata kusema yuko wapi Yesu. Maana ameshaambia tayari Yesu ndio amefanya nini? Ndio amenipaka matope na ameniambia kanawe katika bwawa la Siloamu, yani yeye aliyetumwa. Sasa ninaona. Wanamuuliza hamna. Wakamuuliza yuko wapi huyo? Yani yuko wapi Yesu? Lakini hawataki kutaja jina lake. Kwa sababu akikubali kutaja Yesu ina maana na wao wanakubaliana naye kwamba ni mwokozi wa ulimwengu. Yuko wapi huyo? Unaweza kuona. Akasema mimi sijui. Mstari wa 13. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Unaona? Ina noti, Roho Mtakatifu ana noti kwa sababu lazima palikuwa na shida hapa. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Unaweza kuona hapo Yesu alipofanya zile tope na kumpaka macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Sio Yesu hakutoka kwa Mungu. Mtu huyo, yani wataki hata kumtaja jina.
Mtu huyo.
Mtu huyo hakutoka kwa Mungu. Kwa nini hakutoka kwa Mungu? Kwa sababu haishiki Sabato.
Sabato.
It means Yesu alikuwa hashiki nini? Alikuwa hashiki Sabato, yani kulingana na sheria ama Torati ama maandiko ambayo tayari alikuwa ameandikwa kwamba mtu anatakiwa afanye 1 2 3 4 5 ndio anashika Sabato. Asipofanya hivi hashiki Sabato. Kwa hiyo hawa jamaa walivyoangalia kabisa kulingana na sheria, ni kweli alikuwa hashiki nini?
Sabato.
Anasema mtu ya kutoka kwa Mungu kwa kuwa haishiki nini? Haishiki Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mstari ule anasema wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao, yaani Mafarisayo wenyewe wakafarakana. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake vile alivyokufanya kufumbua macho? Yaani wamegombana huko, wasema hebu tuache, hebu tumuulize yeye mwenyewe. Akasema ni nabii. Basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wake yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, namba moja, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, namba mbili, lakini namba tatu hiyo, jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo, si kwamba hawakujua, waliyasema hayo kwa sababu waliogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kupatana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Unaona? Yaani tu ukisema eti kuna wokovu duniani unatengwa na kanisani, hakuna. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema ni mtu mzima, muulizeni yeye. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi. Mtu huyo ni nani tumesema? Ni Yesu. Hawamtaji jina, wanasema mtu huyo. Hawataki kumsema. Sasa ukikiri kwamba ni Yesu unatengwa na sinagogi. Sasa Mafarisayo wanasema mpe Mungu utukufu. Yeye wamemuuliza, kwani wewe unasemaje juu yake? Wasema ni nabii. Wewe bwana, hebu mpe Mungu utukufu. Sisi tunajua mtu huyo ni mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hashiki Sabato. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, sijui. Najua neno moja kuwa mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Wakawajibu, nimekwisha kuambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Mmenogewa na nyinyi? Maana unaweza kuwa unakataa kitu lakini ni kwamba unasema hebu kiendelee. Ile unajidai unakataa. Unaona? Sasa mimi nimeshawaambia mara mbili. Mbona sasa mnataka kusikia tena? Unaweza kuona? Basi walimwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho kwa jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia wala hamkusikia. Yaani hamkubali. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Unaona? Yaani vipi mmevutiwa? Yaani kidogo mnaanza kuijua na ufahamu. Na nyinyi mnataka kuwa walokole. Unaona? Mnataka kuwa wanafunzi wake. Basi wakamshtumu wakasema, wewe u mwanafunzi wake yule. Sio wanafunzi wa Yesu. Wewe u mwanafunzi wake yule. Sisi tu wanafunzi wa Musa. Unaweza kuona watu wanaoshika siku, wanashika Sabato, wale ni wanafunzi wa Musa. Unaweza kuona, kwa sababu kama ulikuwa mwanafunzi wa Yesu ungefanya Yesu aliyoyafanya. Unaweza kuona sisi tu wanafunzi wa Musa, bali yule, yani Yesu, hatujui atokako. Kwa nini ashiki Sabato? Basi hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Siwaelewi. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa haijasikiwa kwamba mtu amemfumbua macho mtu aliyekuwa kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingalitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote.
Wakajibu akamwambia, ama wewe umezaliwa katika dhambi mtupu na unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Unaona? Maana wenyewe wamesha hukumu kulingana na ufahamu wao kwamba Yesu alikuwa ashiki nini? Sabato. Na kitendo cha Yesu kutoka kushika Sabato ina maana waliona ni mwenye nini? Mwenye dhambi. Kwa hiyo hawakukubali hata kumuita Yesu ama Kristo. Ukimuita hivyo unatengwa na sinagogi. Sasa Yesu wanamwambia huyo ni mwenye dhambi kwa sababu haishiki nini? Haishiki Sabato. Lakini ukisoma tena Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka 18. Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 18. Biblia inasema katika mlango ule wa kuingia Yerusalemu kulikuwa na birika ambayo kwa Kiebrania ilikuwa inaitwa Besdatha, ambayo ndani yake Biblia inasema ilikaa jamii kubwa ya wagonjwa, walikuwemo vipofu, viwete na wenye magonjwa mbalimbali, wasioona. Yaani ilikuwa ni kwamba desturi yake kulikuwa na malaika anashuka wakati fulani na akitibu yale maji, atakayeingia wa kwanza anapona. Sasa siku hiyo, na Biblia inasema mahali pale kulikuwa na mtu aliyekuwa amepooza miaka 38, amepindana muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa siku hiyo Yesu akapita hapo, akamkuta, akakuta yule kipofu na nini, yule mtu aliyekuwa amepooza na nini na kupindana, akamuuliza hivi, wataka kuwa mzima? Akasema, mimi Bwana sina mtu wa kunitia kwenye birika. Malaika anaposhuka akatibua maji, nikitaka kuingia ameshaingia mwingine. Kwa hiyo sasa unaponieleza hivyo hata sijui nitaponaje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo Biblia inasema akamwambia, simama, jitwike godoro lako, ufanye nini?
Uende.
Uende. Na Biblia inasema nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa hiyo tayari lazima kutatokea matatizo. Kwa sababu tuseme okay, kuponya ni matendo mema sijui nini. Je, kujitwika godoro?
Mhm.
Na ndio maana alipojitwika godoro, alipotoka tu hivi kidogo, akakutana na Mafarisayo na watu wengine, wakamuuliza, wakamwambia hivi, leo ni Sabato, si halali kwako ama si vyema kwako wewe kujitwika godoro. Sio kuponywa. Wanajua alikuwa ni mgonjwa, amepona, wanajua Yesu amefanya vitu vyake, lakini wanamwambia si halali wewe kwako kujitwika godoro siku ya nini? Ya Sabato.
Sabato.
Kwa hiyo sisi tunakupiga mawe, tunaachana na wewe. Akasema, jamani, mniwie radhi, yule aliyeniponya, si nyie mlikuwa mnanijua? Yule aliyeniponya leo siku ya Sabato ndio aliyeniambia jitwike godoro ufanye nini? Uende. Wakamuuliza, ni nani aliyekwambia? Sasa yeye alikuwa mjui, kwa sababu yani yeye watu hata walivyokuwa wanaenda kwenye mikutano, yeye alikuwa anaumwa, mkutanoni ataendaje? Kwa hiyo alikuwa hajui. Akasema sasa kuna mtu tu fulani hivi, yani mkinipa nafasi nitamtafuta tu. Baadaye wakasema wakaenda naye hekaluni. Si akamwona Yesu anahubiri. Si ndio huyo, ndio ameniponya, ndio huyo. Akarukaruka, ndio huyo. Wakasema ndio huyo. Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kumuudhi Yesu. Labda tusome hapo kidogo. Sasa je, Yesu alikuwa anashika Sabato? Maandiko yako wazi, alikuwa ashiki. Na hata Mafarisayo wenyewe wanasema alikuwa ashiki. Yohana sura ile ya 5, Yohana sura ya 5, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Sitasoma yote kwa sababu tayari mingine nimeshatoa maelezo ya hiyo mistari yote. Nianzie labda mstari wa 6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Tayari matatizo yanaanza. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Sio kuponywa, kujitwika godoro ndio ilikuwa kosa. Maanake anafanya kazi na huruhusiwi kufanya kazi yoyote. Akawajibu, yeye aliyeniambia, aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike godoro uende ni nani? Sio aliyekuponya. Wao wataki swala la kuponya. Aliyekwambia wewe jitwike godoro lako uende ni nani?
Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo hilo baya zaidi. Yule mtu aliye akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo tatizo sio kufanywa kuwa mzima kwa sababu ya kujitwika godoro. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya nini? Ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi, yani Baba yetu huyo wa mbinguni aliyeagiza ishike siku ya Sabato, yeye mwenyewe anafanya nini? Anatenda, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, yani Yesu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na nani? Sawa na Mungu. Unaona hasa hapa mtangazaji, wazi wazi kabisa hapa Yesu alishika Sabato,
Mm. Mm. Hakushika Sabato.
kwa sababu sio yani sio mara moja, si mara mbili. Wayahudi wanasema kwa sababu Yesu anasema nyinyi si mnajua leo ni siku ya Sabato na hakuna kufanya kazi. Sasa acha mimi niwaambie ukweli, mimi niliyotoka mbinguni kwa Baba, Baba yangu ambaye niye ni baba yenu, mnamuita baba yenu, mnamuita Mungu wenu, baba yangu huko mbinguni sasa hivi na ni siku ya Sabato anafanya kazi, na mimi nafanya nini? Nafanya kazi. Fanyeni mnalotaka sasa tuone. Wakakaa kimya.
Labda sasa nitake kufahamu. Huenda sasa katika swali kama hili na mijadala mingi ambavyo inafanyika, uhalali wa hili, kwa nini sasa huenda wale wanaoamini kwamba Yesu alishika Sabato, tafsiri yake ni nini?
Ndio.
Kwamba kutaka kuimanisha kwamba dini zao ziko sahihi katika yale ambayo yanafanyika sasa hivi katika masuala ya imani, au inakuwaje?
Biblia hii katika mambo ya imani watu wanaamini vitu vingi.
Ndio.
Sisi hao tunaojaribu kujadiliana hapa wote tunaitwa nini? Wakristo.
Kristo.
Maanake mwisho wa siku tunamwamini nani? Kristo. Ila tunapishana sasa kwenye siku. Lakini watu wengine wanaamini ng'ombe, wengine wanaamini miezi, wengine wanaamini miandamo ya mwezi, wengine wanaamini milima, wengine kuna vitu, kuna miungu wengi katika dunia hii. Lakini sisi hawa tunaomwamini Kristo, sasa ni hapo mtu unashangaa kwamba hakubali kitu ambacho kiko wazi.
Ndio.
Na ndio maana Biblia inasema mafundisho hayo ambayo yanaweka msingi sana kwenye kushika siku, yanaweka msingi mkubwa sana kwenye vyakula, usile hiki, usile hiki.
Mm.
Hayo yalikuwa ni masharti yaliyokuwa yanaambatana na sheria ya Musa.
Na ndio.
Sasa Biblia inasema mafundisho ya namna katika Agano Jipya leo, majira haya tunaishi majira ya neema.
Mm.
Biblia inataja mafundisho ya namna hiyo ni mafundisho ya mashetani.
Ndio.
Unaweza kuona. Hebu tusome katika tusome Timoteo wa kwanza. Timoteo wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Wewe unataka kumtumikia Mungu, hupaswi kuolewa.
Mm.
Hiyo nayo ni tatizo.
Ndio.
Unaweza kuona ni moja kati ya mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo, na kuamuru watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokee kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Mm. Mm.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwa majira kama haya, sijui usile nguruwe, sijui usile nini, au unataka kumtumikia Mungu usiolewe, usioe. Hayo Biblia inasema Roho ananena waziwazi ya kwamba ni mafundisho ya mashetani. Unaweza kuona. Kwa sasa mtu maana Biblia inasema kwa kuwa walikataa kukubali kuipenda ile kweli, Mungu awaachilia nguvu ya upotevu ili wauamini nini? Uongo. Kwa sababu walikataa kuipenda ile kweli. Kweli ndio hii. Kwa sababu hapa hata hahitaji maelezo mengi sana kwamba Yesu alikuwa anashika Sabato ama alikuwa ashiki.
Ndio.
Yani ni simple, ni kitu ambacho kiko wazi. Ni siku ya Sabato anaponya watu.
Watu hao waliokuwa wanashika Sabato nyakati zile, Wayahudi hao wanasema huyu mtu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki nini? Sabato. Siku ya Sabato anamwambia mtu ajitwike godoro lake aanze kutembea nalo. Wanasema hapana, wewe mnafanyaje mambo kama haya? Wewe Bwana tutakupiga kwa mawe. Akamwambia msiniue, yule aliyeniponya ndio aliyeniambia jitwike godoro. Wakamwambia ni nani aliyekuambia jitwike godoro? Baadaye anakutana na Yesu, kumbe ndo alisema naye kwamba jitwike godoro. Biblia inasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka sasa kumuudhi Yesu na kutaka kumuua kabisa. Kwa nini anawafundisha watu kinyume na sheria ya Musa? Kumbe hawajasoma kwamba Musa alisema huyo mtu atakapokuja tunatakiwa wote tumsikilize yeye. Yeye yani chochote anachosema ndo tunamsikiliza. Hakuna cha Musa ama cha Elia tena, ni Yesu. Unaona? Kwa ndio yeye ni mwisho wa sheria. Sasa hapa wanataka kumuua na wanasema nyinyi mnasema kwamba tunatakiwa tupumzike siku ya Sabato. Acha niwaambie mimi, baba yangu sasa hivi siku ya Sabato anafanya nini?
Anafanya kazi.
Na mimi nafanya kazi. Na nyinyi mnatakiwa mfanye kazi. Sasa ndio wakachoka. Kwa hiyo nafikiri kama una neno moja labda tumalizie, maana muda wetu ni mfupi, hatutaki kuwachosha watu, lakini tunaendelea. Na kama ukiwa na swali lolote weka comment hapo.
Kabisa.
Wewe, sisi watu hatuogopi, kuna wengine wanatukana, kuna wengine wanafanya chochote, wewe sema chochote, lakini kila ambacho unaona ni cha maana kukujibu, tutakujibu.
Ndio. Ndio. Asante. Mtazamaji, natumaini kwamba basi kwa yale ambayo tumeelimishwa leo ni mengi mazuri, na huenda kuna wengine wanaamini hivyo kwamba Yesu Kristo alishika Sabato. Mtumishi wa Mungu kashaelezea kwamba Yesu Kristo hakushika Sabato, bali kile kilichofundishwa kupitia maandiko matakatifu wote tunatakiwa tukifate ili tuurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu anamtafuta Kristo Yesu, na siku zote watumishi wanaelimisha juu ya hilo. Askofu, naweza nikasema kwamba una kipi sasa cha kumwambia mtazamaji ambaye anakufuatilia kwa sasa juu ya mafundisho ambayo saa zingine tumekuwa tukiyapokea tu. Mwingine leo anaweza akasikia Sabato akaenda huko huko, mwingine leo anaweza yani kule kuchanganywa changanywa.
Biblia inasema kwamba tusiwe tena kama watoto wachanga tukichukuliwa na upepo wa kila elimu na kutupwa huku na kule.
Ndiyo.
Tunapaswa sasa tuishike kweli. Kweli ni neno la Mungu. Yesu anatuombea, anasema babu, anaombea wanafunzi, anasema babu, watakaze kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ndiyo.
Kweli ndio hii hapa. Sasa kama wewe ukiambiwa kitu kingine na unakubali, basi sisi tutakusaidiaje? Lakini maandiko yako waziwazi kabisa kwamba sasa tunatakiwa kuishika kweli, na kweli ndio hii hapa. Na Agano Jipya, maandiko yanasema kwamba kwa kusema Agano la Kale amelifanya lile la kwanza kuwa nini? Kuukuu. Na kitu kianzacho kuwa kikukuu kikaribu na kupita na kuchakaa. Unajua mara nyingi hawa ndugu zetu ambao tu wenyewe bado wanashika siku, wanajaribu kushikilia kabisa ile nani Agano la Kale. Lakini sasa kama Agano la Kale tulisoma, tulijifunza kwenye somo lililopita, kama lilikuwa na utimilifu, basi kulikuwa na sababu gani ya kutafuta tena nafasi ya agano jingine? Lakini ilitafuta agano jingine kwa sababu lile la kwanza halikuweza kumkamilisha yule aabuduye. Ukisoma Waibrania sura ya 8 mstari wa 13, Biblia inasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa nini? Kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu ki karibu kuchakaa na sema kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa kuna baadhi ya mambo ambayo sasa baada agano la kale kuna mambo ambayo ndio yalichakaa yakaishia huko. Na ndio maana Yesu alipokuja yeye ndio alileta, Biblia inasema agano lililo bora zaidi. Kwa sisi tunatakiwa kumwangalia yeye alisema nini. Kitu alichosema ndio tuna. Sasa ukiangalia kwamba kushika Sabato, huwezi ukaona kwenye agano jipya kwamba nani anaagizwa kushika Sabato. Hakuna amri kama hiyo. Unaweza kuona. Na ndio maana hata kuna mtu mmoja alimwendea Yesu kabisa akamuuliza kwamba mwalimu mwema, mtu afanye jambo gani ili aweze kurithi ufalme wa Mungu? Biblia inasema zishike amri. Akasema mimi nimeshashika zote. Nimepungukiwa na nini? Akamwambia mambo mengi, alafu akadhani atataja Sabato, hakutaja. Unaweza kuona. Basi kwa hiyo Kinachotakiwa sasa ni kuendelea kuishika kweli, kuishika kweli. Kuna mambo mengi ambayo tutaendelea kujifunza. Ili somo haliishi, tunaendelea, tutaendelea, tutaangalia je, saa hizi kuna vyakula ambavyo ni najisi, tutaangalia.
Mm. Ndio. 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 Aha. Basi kwa vile tumeanza na Bwana, basi kwa kumalizia sasa wakati huu mtazamaji, natumaini kwamba unatufuatilia vizuri kupitia Living Water Plus channel ambayo iko YouTube. Ukifuatilia tu huku utatupata vizuri katika mijadala hii kuweza kujibu maswali magumu. Maswali magumu wengi huwa yanawachanganya, lakini watumishi tutawaalika siku zote. Lakini kama tulivyoanza na mtumishi wa Mungu, tulianza siku hiyo ya uhalisia wa siku ya kuabudu ni ipi, lakini leo pia tumejifunza, je, Yesu Kristo alishika Sabato? Na tumeona kwamba kweli hilo jambo halikuwepo, kwamba Yesu Kristo hakushika Sabato. Naweza nikasema kwamba mpaka wakati mwingine kufikia hapo hatuna la ziada, lakini endelea kutufuatilia. Yapo mengi mazuri ya kujifunza kupitia chaneli yetu ya Living Water Plus. Mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana.
Amina. Mungu akubariki sana mtangazaji.
Ubarikiwe sana.
Amina, asante.
Asante.